Ni siku ya pili leo ya mafunzo ya uelimishaji rika ambayo yanachochea jitihada kwa vijana, jitihada za kukabiliana na changamoto mbalimbali ambazo zinawakumba wakiwa hapa chuoni. Na hapa niko na baadhi ya peer educators ambao wataenda kuelezea ni changamoto zipi hizo ambazo zipo na wao kama peer educators ni vipi wanaenda kukabiliana na changamoto hizo. Mambo vipi?
Safi.
Wewe binafsi ulijisikiaje siku ya kwanza kuchaguliwa? Yaani ile umepita tu kwenye usaili na ukajua kwamba wewe ni miongoni mwa wale ambao wanaenda kuhudhuria mafunzo, ulijisikiaje?
Kiukweli nilisikia furaha na faraja kwa sababu naamini siku zote bahati na uthubutu ni vitu vinavyoendana.
Bahati na uthubutu ni vitu ambavyo vinaendana. Mambo vipi brother?
Swali vipi?
Safi. Ni changamoto zipi ambazo wewe baada ya mafunzo sasa unaenda kukabiliana nazo kwa vijana wenzako?
Wanachuo wengi mara nyingi wanakuwa na changamoto ambazo zinakuwa zinafanya washindwe hata kufaulu vizuri, na changamoto nyingi mara nyingi ni psychological problems ambazo zinawafanya wanafunzi wanashindwa hata kuendelea na masomo yao. Mara nyingi wanapokuwa wanapata changamoto, kwa mfano unakuta mwanafunzi labda ameferi, anakosa mtu wa kumshauri. Kwa hiyo kama watapata watu wa kuwashauri vizuri na wakawasikiliza na kufuata ushauri watakaopewa, vijana wengi watafanya maamuzi yaliyo bora kwa ajili ya manufaa yao na familia zao pia hapo baadaye.
Umesikia hilo kutoka kwa mmoja wa wanafunzi ambao pia na yeye yumo kwenye mafunzo hayo. Ameelezea ni kwa namna gani ataenda kuzitatua hizo changamoto. Lakini pia yupo madam hapa. Madam, changamoto zipo. Wewe kama peer educator, baada ya mafunzo sasa unarudi kwa vijana wenzako, unahisi labda ni ipi ambayo ya muhimu utaenda kudeal nayo sasa?
Okay, mimi changamoto kubwa ambayo nitaenda kudili nayo, kwanza kama mwanamke, sawa, tunaelewa kwamba katika jamii wanawake ni wengi kuliko wanaume. Kwa hiyo mimi nitakuwa na focus sana na vijana wa kike. Tunaona changamoto nyingi za wanafunzi, hata kwa watoto wa kike, wengi tunapata mimba ambazo hatutarajii. Tumetoka katika mazingira ya nyumbani, tunaambiwa tuje tusome, lakini mapenzi, mahaba ya hapa na hapa, tunaepuka tuna ujauzito. Wengi unakuta wanatoa, unaona anashauriwa aidha na mpenzi ambaye hana uwezo wa kuitunza kutokana na changamoto mbalimbali, aidha akaamua aiharibu kwa sababu nyumbani mazingira ambayo ametoka ni yapi, lakini pia kwa sababu mwanamume amemkimbia, haitaki kutunza mimba. Kwa hiyo mimi naenda kuwashauri mabinti wenzangu wakatumie njia salama za kufanya mapenzi ili tuepuke mimba ambazo hatutarajii. Lakini kwa sababu lengo kubwa la hapa chuo ilikuwa ni shule, basi tukazingatie shule zaidi. For in case ikitokea mimba amepata, basi awe comfortable, aone madawati ya jinsia, watamshauri namna ambavyo mtoto atatunzwa, lakini kama mwanamke asithubutu kutoa mimba. Hicho ndicho nitaendelea kuelimisha wanawake wenzangu. Asante.
Alright. Kwa mazingira ya chuoni, hakika tunaamini kwamba madawati ya jinsia yapo na yanahusika kusikiliza zile changamoto ambazo wanapitia wanafunzi. Lakini O3 Plus imehakikisha kwamba inatoa mafunzo kwa vijana na vijana hawa sasa wanaenda kuwa njia ya kutoa elimu kwa vijana wenzao. Wapo bado pia educators hapa. Na kaka, habari?
Nzuri.
Wewe binafsi unajisikiaje kuwa miongoni mwa wale ambao wapo kwenye mafunzo sasa?
Najisikia vizuri sana kwa sababu naenda kupata elimu ambayo nitaenda kuwasaidia vijana wenzangu kuweza kusolve matatizo mbalimbali ya kijamii, ya kiuchumi, ya kisiasa ambayo yanawakumba wakiwa ndani ya chuo na nje ya chuo.
Alright. Tunaamini kwamba vijana huwa wanasikiliza sana vijana wenzao. Ni ngumu sana kijana kwenda kumface mwalimu moja kwa moja na kwenda kumwelekeza kwamba kuna moja mbili tatu, au ni ngumu zaidi kijana kutoka kwenda kwenye dawati la jinsia na kuelezea moja mbili tatu, lakini tunaamini nyinyi mnafanyika daraja ambalo sasa litatumika kusikiliza zile changamoto za vijana wenzenu na kuzitatua. Tutegemee nini baada ya mafunzo haya ya siku 6?
Kutokana na mafunzo ambayo tumeyapata, maana tumepata knowledge nyingi kuhusiana na mambo ya kijamii. Kupitia hivyo vitu vyote tutaandaa magroup ili kuweza kutoa elimu kwao. Pia tutapita kila ndaki kutoa elimu, lakini pia tutatumia mpaka mitandao ya kijamii, Instagram, Facebook, tutatuma makala zinazohusiana na haya mambo ili mradi vijana wasome waweze kupata elimu ya haya mambo.
Kaka, habari?
Salama.
Tangu mada zimeanza tangu jana, ni mada gani ambayo unahisi itaenda kuwa ni nzuri sana na itatumika kuwaelimisha vijana?
Asante. Tangu jana tulivyoanza, tulianza na mada ya adolescence ambayo ndio passage ya kutoka utotoni kwenda utu uzima, ambayo hii nadhani inawagusa asilimia kubwa sana vijana ambao wanaingia chuoni mwaka wa kwanza na baadhi ya watu ambao continuous. Lakini hii mada haishii hapo tu, inavyojipambanua inafafanua vitu vingi.
Inafafanua vitu vingi, inaelezea jinsi gani kijana anavyoanza kuingia kwenye hizi hatua za kubalehe na changamoto anazozipitia na namna ya kujikinga au kuziepuka au namna ya kuzicontrol ili aendane na mazingira aliyopo na afanikishe lengo lake la kuwa hapa UDOM kuenjoy masomo.
Hivi ni kweli watoto wa kike ndio wanaathirika sana wakiwa vyuoni?
Naweza kusema kwa kweli kwa asilimia kubwa watoto wa kike mara nyingi ndio wanajikuta kwenye changamoto hizo kwa sababu ya wao mara nyingi kukosa elimu ya self ya wao kujitambua wao kama wao, kupata self esteem, kujitambua yeye kama yeye kwamba anaweza akasimama kama yeye na akafanya jambo. Mara nyingi wanakuwa wanakosa hiyo elimu, lakini kwa mafunzo haya ambayo tunayapata tutahakikisha kila binti au mtoto wa kike ambaye yuko UDOM anaelewa haki zake zinaishia wapi na yeye anaweza kufanya maamuzi gani na yakawa sahihi anapokuwa hapa chuoni.
UNESCO kupitia mradi wa O3+, vijana tunaenda kuelimika, vijana tunaenda kupokea madini kutoka kwa vijana wenzetu ambao wameshapata mafunzo tayari. Kijana elimika,
Elimisha wengine.